Hii ni shida ya
Unaona guys, mambo Raila Odinga anaendelea kufanya hapa nchini Kenya yamemgharimu Uhuru Muigai Kenyatta to speak out. And I want you to listen to Uhuru Muigai Kenyatta because now guys, unaona William Ruto amesema ya kwamba shoot the legs, Murkomen anasema shoot to kill, and Nelson Koech anasema shoot and kill, and Raila Odinga yuko pale.
Uko na watu karibu na wewe ambao wanakuharibia safari yako ya uongozi wa hii nchi. Wakati utatoa hao watu kwa mwili yako, you will be the president of the Republic of Kenya.
Na sisi kama wabunge tunajua kwanza tumeharibu uhusiano wetu na wananchi. Wananchi hawatupendi, hiyo ndio kweli. Mheshimiwa Makali, bandu bano bakakhubeakho ta sababu simana. Because of our own manners. Tabia yetu yenyewe imefanya wananchi sasa siku hizi wanatuangalia kama sisi ni maadui. Ukiangalia baada ya kifo cha Mheshimiwa Ong'ondo Were, ukisikiza comments zile watu wanasema, nimeona mwingine akisema huyo mtu hata asishuke hiyo boda, aendelee kuuaua watu. Kuna wabunge kadhaa bado lazima wanataka wa. Tumeharibu uhusiano wetu na wananchi, si ndio? Mtu anasimama mbele ya umma anazungumza matope kabisa. Tunaonekana ni kama sisi tunajali maisha yetu peke yake, hatujali maisha ya wananchi wa kawaida.
Raila Amolo Odinga, as long as tunakurespect, as long as Wakenya wanakuheshimu, a good dancer knows when to leave the stage. Na nimekuwa nikitengeneza video na watu walikuwa wananitukana. Raila Amolo Odinga, nilikuambia tafuta mjaluo fulani, atma mtu yoyote kutoka Luo Nyanza, umuanoint, umuachie uongozi, kwa sababu huwezi kufa kwa uongozi. Watu walikuwa wananitukana mara kedeo, mara kedeo, si unaona?
This issue of intergenerational, what is it? You are calling it what? Intergenerational? The Gen Zs are leading it. Why are you forcing yourself into it? Exit. Kama umezeeka ya kutosha, bwana, usituletee hii mambo ya kuleta kurudisha sisi pahali. No. People are moving. What is this intergenerational thing? We don't have a generation fight. Gen Z came to speak on behalf of all of us. So it's really, and I hope those who are writing papers, kwa sababu saa hii najua marafiki wengine wako, najua wajua wako pahali wakijaribu kuandika very good intellectual papers to come and convince us. You create chaos in the country and then make it look like it is only if we sit together that we can get the country going forward. And I say, why am I saying we create chaos? Look at what happened on the eve of 25th of June this year. On 25th of June this year, and what happened on Sabasaba and also on the eve of Sabasaba.
Baba Raila Amolo Odinga, history has it that whenever governments that are very, very punitive to the wananchi are going down, you always give them a helping hand. When Uhuru's government was sinking, and even Ruto himself, the deputy president, jumped out of the ship, you jumped in into the Jubilee sinking ship to save Uhuru Kenyatta, and that costed you the 2022 elections. And right now, the KK government is sinking. In fact, it has already sunk. And there you are, Baba, today in State House. What were you doing there, Baba? People are asking, why did you have to be there? This is something Ruto could have done without you being there. You being there portrays a very bad image. People now associate you with what Ruto is doing to Kenyans. I've seen this on social media and Kenyans are angry at you. Kenyans are very disappointed at you, Baba. If there was the best time for you to finish Ruto completely, it was this time for you to come up with a slogan to make sure that this government goes down or goes home. It was this moment, Baba.
But this time round, the NADCO was to create the broad-based government. Round hii, it is now to give life to the broad-based government. Ni kuipatia maisha. How can we finish the 2 years left? That is the question Raila and William are asking themselves. And the con game that they have come up with is now a conclave. I call upon Kenyans to reject anything that causes us to sit together, because If we had any intention of discussing the issues that Wakenya walikuwa wanataka kuziongelea, we would have done it at the NADCO. Remember, during the NADCO, we also talked about the same issues of cost of living, the economy of this country, governance issues, accountability, justice, and those things. And the scheme is bigger. You create chaos in the country and then make it look like it is only if we sit together that we can get the country going forward.
Huwezi kuwa wewe unaoga na maji ya serikali, unakula chakula ya serikali, unaingia magari ya serikali, chopa unatembea nayo ni ya serikali, pasi unapigiwa na stima ya serikali, watoto wako wanafanya ndani ya serikali, alafu unatusi hiyo serikali na Rais Uhuru Kenyatta. Haiwezi kubalika.
Deputy President, can you tell us the last time you were in your office at Harambee Annex? All the government business are undertaken in government offices, not homes. Karen is a home which you have converted into a campaign center.
So he should not cry. He sidelined his deputy. He sidelined the top leadership of his party that elected him and worked with him in 2017. So he should not come and lament in public. He has 90 days. He should pack his bags, go and allow the people of Kenya in a democratic election to elect their next leader who will fix the economy, who will unite the people, and who will make Kenya great.
Rais anasahau kwamba William Ruto alikuwa ndio kiungo muhimu wa serikali yake. Yeye ndo alikuwa anaamka asubuhi, anatekeleza majukumu ya kiserikali katika ile awamu yao ya kwanza. Na yeye ndo ikawa Jubilee ikapata umaarufu fulani, ikaweza kuchaguliwa awamu ya pili.
Uko wapi? Badala ya kunisaidia kuondoa hiyo shida, wewe uko kwa soko kusema ulizeni ule. Basi si ungewacha uniwachie mimi nitafute mtu ambaye angenisaidia jameni. Wewe unajua hii shida sio ya mtu. Na ndio mimi nashukuru huyo mzee. Huyo mzee at least hata kama alikuwa na mambo yake alikuja kunisaidia. Sisi tunataka taifa yetu isonge mbele. Hiyo ndio haja yetu kubwa, tuwe na amani, Kenya isonge mbele. Kwa sababu Kenya haiwezi songa mbele tukiwa kila saa na matatizo na matatizo na matatizo. Hiyo haiwezi kuwa ni dawa. Dawa ni amani na umoja ya Wakenya, ndio kazi iweze kufanyika. Na ndivyo mnasikia nikitaja kila wakati ya kwamba kama kuna kitu mimi nitawacha, nataka kuacha amani wakati yangu itafika. Watu wa Kenya wawe wamekaa pamoja. Na hiyo ndiyo haja yangu kubwa, kwa sababu dunia na nchi ambayo iko na amani mengi yapatikana. Dunia ambayo iko na vurugu kila wakati, maendeleo inakwama, pesa inapotea. Sasa hatutaki mambo kama haya.